Mambo vipi? Kwa majina naitwa Virginia Malak. Leo kwenye ndani ya Kulikoni mko nami na leo nina story ambayo nitawaambia itakufunza, itakuhamasisha na itakuinspire. So mimi bwana, kwenye harakati za maisha nilijifunza consistency, kwamba kufanya kitu kwa kuto kukata tamaa. Fursa mbalimbali nilikuwa nikiwa naenda, opportunities mbalimbali zilikuwa zikitokea naenda. Nilijifunza hilo kutoka kwa wazazi wangu, maana wao kwenye fursa yoyote ya kiuchumi mainly ya kupata hela, kupiga deal, walikuwa wanaenda. So mimi kwenye fursa yoyote, event yoyote nilienda na niliweza kukutana na watu mbalimbali na watu tofauti tofauti ambao wamenikuza, wamekuwa mentors kwangu, wamenikuza kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya tehama, kwenye masuala ya media. Kwa hiyo ukiwa consistency afu usichoke kufanya kitu, we kifanye mara kwa mara, usichoke. Ukichoka hautapata matunda. Pia nimekutana na changamoto mbalimbali, changamoto za kawaida tu, lakini kwenye hizo changamoto sikukata tamaa na kusema nirudi nyuma. Hapana, nilisema acha niende mbele. Nilikuwa na marafiki ambao wananiambia enda mbele, usichoke, na pia kuna wale wanaokuambia hakitawezekana, lakini kwenye hilo wewe hutakiwi kuchoka. Unaangalia kwenye the positive side of the success and how inavyokuleta wewe ku bring up kwenye jamii yako. Mimi mafanikio nimepata mbalimbali na namshukuru Mungu kwa hilo, and kuconnect na watu, kunetwork na watu imeni bring up kwenye opportunities mbalimbali, naweza kwenda kufanya sehemu kazi mbalimbali na imekuwa ni widen up my network na my life, ambayo ni kitu kizuri ambacho wewe kama kijana unayenitazama, napenda kukwambia consistency is the key. Fanya kila mara, usikate tamaa. Giving up is not supposed to be your option. It has to be your last last option. You have to do it kila mara, kila wakati, so as ufikie unapoenda. Asante.